Asante. Kwa majina mimi naitwa Comrade Juma Zuberi Homera, ndiye mkuu wa mkoa wa Katavi. Kwanza niseme tu kwamba mkoa wetu wa Katavi ni mkoa ambao sasa hivi mimi naweza nikasema ni mkuu wa mkoa wa tano tangu huu mkoa uweze kuanzishwa. Lakini jambo la pili niseme tu kwamba mkoa huu una wilaya tatu. Wilaya ya kwanza ni wilaya ya Mpanda na wilaya ya pili ni wilaya ya Tanganyika na wilaya ya tatu ni wilaya ya Mlele. Lakini tuna halmashauri tano, tuna vijiji 177 na mitaa 43. Jumla ya tarafa ziko 10. Kwa ujumla wake tu ni kwamba kilomita za mraba ni 47,500 hivi. Lakini katika mkoa huu una fursa mbalimbali. Ningependa nianze katika sekta ya kilimo. Katika sekta ya kilimo mkoa huu unazalisha mazao takribani matano ya kimkakati. Zao la kwanza ni zao la pamba. Tunazalisha pamba, lakini zao lingine ni zao la tumbaku, lakini liko zao la ufuta, liko zao la korosho, liko zao la tumbaku na kadhalika kama nilivyosema hapo awali. Kilimo kwetu ni zaidi ya asilimia 90 wananchi wa mkoa wa Katavi wanajihusisha na masuala ya kilimo. Hapa Katavi kwanza ardhi yake yenye rutuba. Ukienda katika wilaya halmashauri ya wilaya Mpimbwe, wenzetu kule wanalima vizuri sana ufuta, lakini pia hata ufuta wanaolima pamoja na mazao mengine, yako mazao ambao hawatii hata mbolea kwa sababu ardhi yake bado haijachoka. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi ambao wanataka kuwekeza kwenye kilimo, wanaweza kaja katika halmashauri ya Mpimbwe pamoja na halmashauri zote zingine zinazosalia ikiwemo na Mpanda DC ambayo ni wilaya ya Tanganyika. Lakini tunazalisha mahindi zaidi ya tani 250,000 mpaka 300,000 na mpaka 400,000, lakini pia hata mpunga tunazalisha zaidi ya tani 350,000. Tunazalisha korosho, tumeanza kuzipanda hivi karibuni, ambapo tumepanda korosho zaidi ya ekari 6,000 ambazo zenyewe sasa baada ya miaka 3 mkoa huu utakuwa una uzalishaji mkubwa sana wa zao la korosho. Lakini kwa mwaka 2019-20 target yetu ni kuzalisha ufuta zaidi ya tani 50,000 ambazo sasa hivi tumeshajipanga katika kila wilaya iweze kuzalisha ufuta wa kutosha, kwa sababu soko la ufuta lina uhakika na soko la pamba pia ndio hilo ambalo tumelima pamba mwaka jana kwa hali ya juu kabisa. Lakini jambo jingine nizungumzie tu kwamba mkoa huu kwa maana ya kwamba unazungukwa na mahifadhi. Hifadhi ziko za aina mbalimbali. Ziko hifadhi msitu wa Tongwe huko pamoja na msitu wa hifadhi wa vijiji TFS. Lakini pia sisi kama mkoa wetu huu wa Katavi tuna hifadhi ya taifa ambayo ni ya tatu kwa ukubwa katika nchi hii ya Tanzania. Tukiangalia katika swala zima la hifadhi ya tatu kwa ukubwa ni hifadhi ya Katavi ambayo ina wanyama wa aina mbalimbali akiwemo simba, akiwemo twiga, akiwemo chui, swala, pundamilia pamoja na tembo na wanyama wengine pamoja na viboko. Tunao viboko wengi katika hifadhi yetu ya taifa Katavi, lakini viboko wapo mpaka kwenye misitu ya vijiji ambao bado wapo wengi wa kutosha. Kwa mkakati uliopo kwenye sekta ya utalii ni kuhamasisha utalii wa ndani, kuhakikisha kwamba wananchi wao wenyewe kwanza wazawa wa wilaya zote za mkoa wa Katavi kwenda kutalii katika hifadhi yetu ya taifa ya Katavi. Lakini mkakati namba 2 ni kuanza kuhamasisha watu wa nje ya Katavi waje watalii katika eneo letu hili, kwa maana kwamba tuweze kulipatia taifa letu la Tanzania kipato ambacho kwa namna moja au nyingine kipato kitapatikana baada ya uhamasishaji mkubwa wa utalii wa ndani. Lakini katika eneo letu la Katavi asilimia kubwa sasa hivi watalii wanatoka nje ya nchi wanakuja kutalii katika camp zetu zilizoko ndani ya hifadhi. Lakini pia wanyama wanaopatikana wale wote the big five pamoja na nyati wanapatikana katika hifadhi ya taifa Katavi na mbuga zake zilizomo ndani. Lakini mkoa wetu wa Katavi katika upande wa utalii pia tunayo misitu ya vijiji ambayo kwa namna moja au nyingine na yenyewe pia ni vivutio vikubwa vya utalii. Tunayo maporomoko ya Nkondwe ambaye yana urefu mkubwa sana ambao kwa namna moja au nyingine pia tunaona kwamba katika utalii wetu tutakaohamasisha nalo tutaliweka kwenye mpango wetu mkakati kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Na tunacho kitabu hiki ambacho kina masuala ya utalii ambacho wakati wote sasa tutazindua program zetu maalum kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasisitiza utalii wa ndani.
Na niseme tu kwamba hifadhi ya taifa ya Katavi ni hifadhi nzuri na yenyewe ina mazingira mazuri, na sasa hivi tuko kwenye miundombinu kujenga miundombinu mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi tumeshakwangua barabara zote na zinapitika wakati wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wananchi wanaweza kuja kutalii na wakafurahia. Kikubwa tunachofikiria ni kwamba kuona namna ya kusisitiza utalii wa ndani, kwa sababu tusitegemee wazungu tu kila siku wanakuja kutalii. Sisi wenyewe kama Watanzania, kama Wanakatavi, tunaweza tukatengeneza programu ya kutalii, na ndio maana tunakuja na mpango mkakati wa kuona kwamba kila mtu lazima aje akatalii, kuanzia watu wa madeva bodaboda, wa makondakta na nani na kadhalika. Watu wote lazima tukatalii na tuhamasishe utalii wa ndani. Nizungumzie pia katika hifadhi yetu ya Katavi, kwa maana kwamba tuna uwanja wa ndege ulioko mle ndani, lakini sasa hivi tunahamasisha kwamba wakati wote tutaanza na ruti ya ndege inatua moja kwa moja katika uwanja wetu wa ndege wa Katavi ambao tayari tumeshapata kibali cha kutua ndege zetu katika mkoa wetu wa Katavi katika uwanja wa ndege wa Mpanda. Lakini jambo la pili ni kwamba tayari tulishaleta gari la zimamoto kwa ajili ya masuala ya uokoaji na kadhalika. Hatua inayofuata sasa hivi ni kwamba tumeshazungumza na wenzetu wa ATC kupitia waziri mwenye dhamana. Kwa maana hiyo sasa hivi tunategemea wakati wote tutaanza kupokea ndege ambazo zitakuwa zinatua hapa kwa ajili ya kuleta watalii na wakati mwingine watu kuendelea kupata usafiri huo wa anga. Dhamira yetu ni kwamba wakipatikana watalii wengi wataongeza pato la taifa na tuendelee kujenga miradi mikubwa ambayo tunaendelea kuifikiria sasa hivi na kuendelea kuifanyia usanifu. Lakini pia katika mkoa wetu wa Katavi kwa upande wa biashara. Biashara zilizoko hapa ni biashara za mazao, lakini ziko biashara za madini. Yako madini aina ya dhahabu yanazalishwa kwa wingi, na mpaka hivi sasa tunaendelea kuuza madini katika masoko yetu yaliyoko hapa lililofunguliwa katika mkoa wetu wa Katavi. Na trend tulionayo tunaendelea kuweka mikakati mikubwa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakuja kuuza dhahabu katika soko letu ambalo tumelifungua hapa. Lakini pia mkoa wetu wa Katavi kuna eneo ambalo lina maji ya moto ambayo maji vuguvugu, maji ya moto ambayo yanaweza kuivisha mpaka yai na mtu akala. Kwa maana yake ni kwamba ni eneo ambalo ni kivutio kikubwa cha utalii. Watu wanaweza kafika pale wakayakuta yale maji na wakayagusa wakashuhudia kwa macho yao na wakaona kwamba kuna maji ya moto yamepatikana, yapo katika mkoa wetu wa Katavi katika eneo letu maji moto Kibaoni. Lakini pia sio hivyo tu, ukienda katika eneo lingine katika wilaya ya Tanganyika, wenzetu wazee wetu wa jadi wanasema kuna mto ambao ni mto Mapacha, kiasi kwamba ukinywa hayo maji unaweza kuwa ukazaa watoto mapacha. Lakini ni vitu ambavyo vya kusadikika kwa sababu sisi tunaamini wazee wetu walisema ukweli. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuona kwamba je, tunataka tu prove. Sasa tunaendelea na utaratibu wa kuyafuatilia hayo ili tuweze kufahamu zaidi kiundani, je, ni kuna uhalisia wowote na je, ni mambo ya kimila au mambo ya kiutamaduni? Kwa ni vitu ambavyo bado tunaendelea kufanyia utafiti. Lakini mkoa wetu huu wa Katavi sasa hivi kuna miradi mikubwa inayoendelea kujengwa katika mkoa wetu huu. Mojawapo ni bandari ambayo itaanza kujengwa hivi karibuni, bandari ya Kalema. Lakini project nyingine kubwa ni barabara kutoka Mpanda mjini kwenda moja kwa moja Uvinza kupitia kwenda Kigoma kupitia wilaya ya Tanganyika. Lakini tuna mradi mwingine ambao kutokea Mpanda, barabara ya rami kutoka Mpanda kuelekea Inyonga kufika mpaka Sikonge mpaka Tabora. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo inaendelea kujengwa katika mkoa wetu wa Katavi. Lakini mambo mengine makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano amefanya, kwanza kujenga hospitali ya wilaya katika kila halmashauri. Maana sasa hivi tuna hospitali za wilaya ambazo zinajengwa. Iko hospitali ya wilaya inajengwa katika wilaya ya Tanganyika, iko hospitali ya wilaya inajengwa katika wilaya ya Mlele, iko hospitali ya wilaya inajengwa katika wilaya ya halmashauri ya Mpimbwe. Kwa hiyo ni miradi mikubwa ambayo imeletwa na serikali ya awamu ya tano chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sisi kama wananchi wa Katavi tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo anavyopigana kuhakikisha kwamba tunapata afya njema kupitia vituo vya afya na hospitali zinazoendelea kujengwa za wilaya. Lakini mkoa wetu huu wa Katavi, tukizungumzia masuala ya wananchi, hali ya kiuchumi, wananchi wana hali nzuri ya kiuchumi kutokana na kujihusisha zaidi na kilimo na ardhi yenye rutuba.
2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi Piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.